Mbosso Khan kwenye stage. No, hivi ni stage, ni red carpet. Hongera sana kwanza kwa DJ, inafanya vizuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia nikupe pole kwa matatizo ambayo yalitokea kwa wimbo kutoka na nini.
Asante sana. Asante sana.
So far unawaambia nini mashabiki zako kuhusu ngoma yako ya DJ ambayo pia imerudi na bado imeendelea kuwa on top?
Nawashukuru kwa kila siku kuendelea kunisupport. Nawashukuru sana sana.
Yes. Mbosso, umekuwa ni msanii ambao umepata mwendelezo mzuri sana tangu umeanza kuwa independent na unafanya vizuri sana na pengine inakuwa ni chachu kwa watu wengine ama wasanii wengine pia ambao pengine waliwahi kuwa kwenye lebo wakatoka. Hii nguvu ya Mbosso unaipataje na unajisikiaje na unaonaje pia pengine na baadhi ya watu ambao wanakuwa na kushauri kwenye mitandao ya kijamii?
Nadhani bidii, kujua wateja wangu wanataka nini, kwa sababu muziki ni biashara. Na pia namshukuru Mungu kanipa mashabiki ambao wananisupport kila siku. Hivyo nadhani.
So far DJ haitatolewa tena kwenye YouTube.
Hiyo sifahamu, mimi si unajua sio mtu wa kidigitali.
Kuna namna ilikukata sana
Kawaida kwenye muziki inatokea.
investment ambayo uliitumia na pengine kilichotokea kilikudhoofisha kwa kiasi gani?
Hapana, ni kawaida vitu vinatokea.
Ulihisi labda ni figisu za watu?
Hamna. Kawaida tu vitu vinatokea.
Okay.
Kuna chochote ambacho labda Mbosso ambao tangu umeanza kujitegemea umejifunza kwenye game ya muziki ambayo unaweza ukatoa ushauri labda kwa vijana wengine?
Vitu vingi unavyokuwa kwenye muziki unagundua vitu vingi sana. Vitu vingi nafikiri tu kuweka bidii kwenye kazi, kuamini kuna Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Nafikiri naweza nikasema hivyo, sina hata mengi ya kusema.
Wengi wanasema Mbosso bana, unatupa dozi sana kitu baada ya kitu, yani hauwapi nafasi wasanii wengine pia wafanye vizuri, kwamba kila ukitoa goma liko namba moja, kila ukitoa goma linaondoka mtaani. Kuna namna pengine sometimes inakupa moyo zaidi wa kutoa ngoma nyingi au unakuwa na wasiwasi kwamba pengine kuna namna unawakosea wasanii wengine ama unawanyima nafasi.
Hizi ni project zangu ambao nilizipa jina la ODB, ambao tuliona Uzalima, kaja DJ na bado hiyo B ambayo inatoka kwenye umwezi. Kwa sio kama natoa nyimbo nyingi, ni project ambayo nilikuwa nimeandaa kufuatana. Baada hizi kupita tutaendelea kutoa nyimbo kutokana na timing.
Okay, mi nataka niulize swali moja.
Ndio.
Oh, ngoma ya DJ idea ilikuwa wapi? Na pia DJ umemwimbia mwanamke ama DJ umemwimbia maybe ni mashabiki zako? Nataka nijue DJ.
Swali hilo natakiwa nilijibuje hilo? Mimi sijaelewa. Niulize tena?
Yaani nasema idea ya DJ ilikujaje? Kwa sababu ukiangalia kwenye video ni kama unamwimbia mwanamke.
Ndio.
Ya, hebu nataka nijue.
DJ ni idea ya, naweza nikasema ni mtu ambaye ameumizwa na mapenzi, amemfuata DJ ampoze moyo.
Yes.
Tafsiri yake, ma DJ wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Kuna muda mtu unaenda club kwa sababu una stress, kuna muda unaenda club kwa sababu una furaha sana, labda una maumivu sana. Kwa hiyo mimi nimemtumia DJ kama mtu ambaye ananiweka sawa kichwa changu. Na stress nimeenda kwake ili aniweke sawa. Kwa hiyo kubali ukatae, DJ ni muhimu pia kwenye maisha.
Stori za kwamba aliyesababisha wimbo wako kushuka ulimpeleka polisi, zina ukweli au
Hiyo mimi siwezi kuelezea, utanisamehe my brother. Kama tuna swali lingine tulijibu tuendelee.
labda tutegemee album ama another EP kabla huu mwaka hujaisha, ama tunaachia project moja baada ya nyingine?
Sidhani kwa mwaka huu kama tunaweza tukawa na albamu au EP. Biashara ya muziki inaenda speed.
Yeah.
Lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukabadilisha gia angani tukatoa album au EP.
Labda Room number 3 ilikuwa ni EP ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana, especially ngoma zote kwenye EP zilifanya vizuri, na mpaka sasa hivi hata kuna sehemu I'm very sure hata mwenyewe ukipanda stejini unaona namna ambavyo mashabiki wanaimba nayo.
Ndio. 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 Kweli. Kweli, kweli. Kweli.
Watu wanatamani sana kumsikia Mbosso zaidi na zaidi, wanahisi kama hawatoshi kwa kupata project moja.
Si.
Hujafikiria namna fulani twende na room number 4 sasa?
Tutaenda nafikiri.
DJ inafanya vizuri sana.
Asante sana.
Lakini pia nikupe pole kwa matatizo ambayo yalitokea kwa wimbo kutoka na nini.
Asante sana. Asante sana.
So far unawaambia nini mashabiki zako kuhusu ngoma yako ya DJ ambayo pia imerudi na bado imeendelea kuwa on top?
Nawashukuru kwa kila siku kuendelea kunisupport. Nawashukuru sana sana.
Yes. Mbosso, umekuwa ni msanii ambao umepata mwendelezo mzuri sana tangu umeanza kuwa independent na unafanya vizuri sana na pengine inakuwa ni chachu kwa watu wengine ama wasanii wengine pia ambao pengine waliwahi kuwa kwenye lebo wakatoka. Hii nguvu ya Mbosso unaipataje na unajisikiaje na unaonaje pia pengine na baadhi ya watu ambao wanakuwa na kushauri kwenye mitandao ya kijamii?
Nadhani bidii, kujua Wateja wangu wanataka nini, kwa sababu muziki ni biashara. Na pia namshukuru Mungu kanipa mashabiki ambao wananisupport kila siku. Hivyo nadhani.
So far DJ haitatolewa tena kwenye YouTube.
Ah, hiyo sifahamu, mimi si unajua sio mtu wa kidigitali.
Kuna namna ilikukata sana.
Kawaida kwenye muziki inatokea.
Investment ambayo uliitumia na pengine kilichotokea kilikudhoofisha kwa kiasi gani?
Hapana, ni kawaida vitu vinatokea.
Ulihisi labda ni figisu za watu?
Hamna. Kawaida tu vitu vinatokea.
Okay.
Kuna chochote ambacho labda Mbosso ambao tangu umeanza kujitegemea umejifunza kwenye game ya muziki ambayo unaweza ukatoa ushauri labda kwa vijana wengine?
Ah, vitu vingi unavyokuwa kwenye muziki unagundua vitu vingi sana. Vitu vingi nafikiri tu kuweka bidii kwenye kazi, kuamini kuna Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Nafikiri naweza nikasema hivyo, sina hata mengi ya kusema.
Wengi wanasema Mbosso bana unatupa dozi sana kitu baada ya kitu. Yaani hauwapi nafasi wasanii wengine pia wafanye vizuri, kwamba kila ukitoa goma liko namba moja, kila ukitoa goma linaondoka mtaani. Kuna namna pengine sometimes inakupa moyo zaidi wa kutoa ngoma nyingi au unakuwa na wasiwasi kwamba pengine kuna namna unawakosea wasanii wengine ama unawanyima nafasi.
Hizi ni project zangu ambao nilizipa jina la ODB, ambao tuliona Uzalima, kaja DJ na bado hiyo B ambayo inatoka kwenye umwezi. Kwa sio kama natoa nyimbo nyingi, ni project ambayo nilikuwa nimeandaa kufuatana. Baada hizi kupita tutaendelea kutoa nyimbo kutokana na timing.
Okay, mimi nataka ni
Stories za kwamba aliyesababisha wimbo wako kushuka ulimpeleka polisi, zina ukweli au?
Hiyo mimi siwezi kuelezea, utanisamehe my brother. Kama tuna swali lingine tulijibu, tuendelee.
Labda tutegemee album ama another EP kabla huu mwaka hujaisha, ama tunaachia project moja baada ya nyingine?
Sidhani kwa mwaka huu kama tunaweza tukawa na albamu au EP. Biashara muziki inaenda speed. Lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukabadilisha gia angani tukatoa album au EP.
Labda Room number 3 ilikuwa ni EP ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Especially ngoma zote kwenye EP zilifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Na mpaka sasa hivi hata kuna sema I'm very sure hata mwenyewe ukipanda stage unaona namna ambavyo mashabiki wanaimba nayo.
Kweli. Kweli, kweli. Kweli.
Watu wanatamani sana kumsikia Mbosso zaidi na zaidi, wanahisi kama hawatoshi kwa kupata project moja.
Si.
Hujafikiria namna fulani twende na Room number 4 sasa?
Tutaenda nafikiri kwa hatua nyingine inshallah. Tutaenda.
Okay.
Asanteni sana.
DJ inafanya vizuri sana.
Asante sana.
Lakini pia nikupe pole kwa matatizo ambayo yalitokea kwa wimbo kutoka na nini.
Asante sana. Asante sana.
So far unawaambia nini mashabiki zako kuhusu ngoma yako ya DJ ambayo pia imerudi na bado imeendelea kuwa on top?
Nawashukuru kwa kila siku kuendelea kunisupport. Nawashukuru sana sana.
Yes. Mbosso, umekuwa ni msanii ambao umepata mwendelezo mzuri sana tangu umeanza kuwa independent na unafanya vizuri sana, na pengine inakuwa ni chachu kwa watu wengine ama wasanii wengine pia ambao pengine waliwahi kuwa kwenye lebo wakatoka. Hii nguvu ya Mbosso unaipataje na unajisikiaje na unaonaje pia pengine na baadhi ya watu ambao wanakuwa na kushauri kwenye mitandao ya kijamii?
Nadhani bidii, kujua wateja wangu wanataka nini, kwa sababu muziki ni biashara. Na pia namshukuru Mungu kanipa mashabiki ambao wananisupport kila siku. Hivyo nadhani.
So far DJ haitatolewa tena kwenye YouTube.
Ah, hiyo sifahamu, mimi si unajua sio mtu wa kidigitali.
Kuna namna ilikukata sana.
Kawaida kwenye muziki inatokea.
Investment ambayo uliitumia na pengine kilichotokea kilikudhoofisha kwa kiasi gani?
Hapana, ni kawaida vitu vinatokea.
Ulihisi labda ni figisu za watu?
Hamna. Kawaida tu vitu vinatokea.
Okay.
Kuna chochote ambacho labda Mbosso ambao tangu umeanza kujitegemea umejifunza kwenye game ya muziki ambayo unaweza ukatoa ushauri labda kwa vijana wengine?
Vitu vingi unavyokuwa kwenye muziki unagundua vitu vingi sana. Vitu vingi nafikiri tu kuweka bidii kwenye kazi, kuamini kuna Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Nafikiri naweza nikasema hivyo, sina hata mengi ya kusema.
Wengi wanasema Mbosso bana unatupa dozi sana kitu baada ya kitu. Yaani hauwapi nafasi wasanii wengine pia wafanye vizuri, kwamba kila ukitoa goma liko namba moja, kila ukitoa goma linaondoka mtaani. Kuna namna pengine sometimes inakupa moyo zaidi wa kutoa ngoma nyingi au unakuwa na wasiwasi kwamba pengine kuna namna unawakosea wasanii wengine ama unawanyima nafasi.
Hizi ni project zangu ambao nilizipa jina la ODB, ambao tuliona Uzalima, kaja DJ na bado hiyo B ambayo inatoka kwenye umwezi. Kwa sio kama natoa nyimbo nyingi, ni project ambayo nilikuwa nimeandaa kufuatana. Baada hizi kupita tutaendelea kutoa nyimbo kutokana na timing.
Okay.
Okay, mimi nataka ni
Stori za kwamba aliyesababisha wimbo wako kushuka ulimpeleka polisi zina ukweli au?
Hiyo mimi siwezi kuelezea, utanisamehe my brother. Kama tuna swali lingine tulijibu, tuendelee.
Labda tutegemee album ama another EP kabla huu mwaka hujaisha, ama tunaachia project moja baada ya nyingine?
Sidhani kwa mwaka huu kama tunaweza tukawa na albamu au EP. Biashara ya muziki inaenda speed. Lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukabadilisha gia angani tukatoa albamu au EP.
Labda room number 3 ilikuwa ni EP ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Especially ngoma zote kwenye EP zilifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Na mpaka sasa hivi hata kuna sema I'm very sure hata mwenyewe ukipanda stejini unaona namna ambavyo mashabiki wanaimba nayo.
Kweli. Kweli, kweli. Kweli.
Watu wanatamani sana kumsikia Mbosso zaidi na zaidi, wanahisi kama hawatoshi kwa kupata project moja. Hujafikiria namna fulani twende na room number 4 sasa?
Tutaenda nafikiri kwa hatua nyingine inshallah. Tutaenda. Asanteni sana.